Nauma, sijapata msaada wowote, hamna mtu ambaye hajanisaidia. Ndio maana nikaenda Kongei nikapata msaada. Mama kapigiwa simu Lushoto, kuna watoto kadhaa wamepata tatizo hili, ndio nikapata msaada. Kina mama huyu ambaye anakaa Lushoto kanipa huu msaada, kanipeleka mpaka Moshi, ilikuwa sikujui, lakini ni huyu mama namshukuru. Hawa watoto baba yao kanitelekeza na watoto, lakini haniangalii na watoto. Maana nikapata msaada kama huu, lakini nimeridhika na hali. Mwenyezi Mungu ndio aliyonipa huu mtihani wa watoto. Mara ya kwanza nikapeleka Moshi, karidhika na hali. Mara ya pili tena, hii ni mara ya tatu.
Mumsaidie jamani, na si huyu ni mzazi na sisi ni wazazi. Kila mtu jamani, mwenye kidogo amrushie ili asaidie watoto, atapona, Mungu atawasaidia. Alikuwa anaenda Boloi huko Soni, alikuwa anasaidiwa tangu mdogo, lakini sasa hivi watoto ndio hivi na hali sasa ndio hizo dundi huko nyumbani, yangaika, ukipata kidogo basi.
Naitwa Dr. Bwire, natokea Chuo cha Uongozi wa Mahakama Lushoto. Ni daktari ambaye nimespecialize magonjwa ya ngozi. Na hawa watoto au familia nilitambua mara tulipokuja kwenye chanjo za polio mwaka 2022. Sasa katika kuingia nyumba kwa nyumba katika kutoa matone ya polio, sababu ni tatizo ambalo nalijua ni sehemu ya matatizo ya ngozi, na hii ni tatizo fulani linaitwa Xeroderma pigmentosum. Wanakuwa na matatizo ya kuto kuona vizuri kwa sababu ya mionzi ya jua, wanaathirika na lile mionzi ya jua. Sasa nilipowaona hawa watoto nikatamani sana nijue historia yao ikoje, ndipo mama aliponieleza kwamba hili tatizo limeanza wakiwa na umri wa miezi 6. Kwa wameendelea katika hiyo hali na walikuwa hawajapata matibabu yoyote. Na kutokana na hiyo hali basi mimi nikaona nifanye hatua mbadala kwamba nifanye mawasiliano na watu wengine ili tutafute namna ya kuweza kuwasaidia. Kwa hiyo niliweza kuwasiliana na kitengo cha ngozi katika idara ya ngozi KCMC RDTC. Baada ya kuwaeleza nikawapiga picha, nikawatumia na nikawaeleza matatizo ya hawa watoto namna walivyo, na KCMC katika ile idara ya ngozi wakakubali kuwapa matibabu, msaada wa matibabu, lakini wakasema gharama za usafiri na gharama za kujikimu basi tushughulike sisi. Kwa hiyo nimefanya hivyo nikitumia wadau mbalimbali ikiwemo wafanyakazi, watumishi wa Chuo cha Uongozi wa Mahakama na hata mashirika ya dini. Kwa hiyo wamekuwa tukisaidiana katika kutoa msaada kuweza kuwasaidia.
Tunaiomba serikali na baadhi ya wanachama, wananchi, na baadhi ya watu wengine waweze kuwasaidia familia hii ili watoto waweze kukua na kuweza kwenda shuleni.